Heyo heyo, mambo vipi wafuatiliaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media, na jambo huwa ambao napenda sana kuwakumbusha wafuatiliaji wetu wa Fety Media ni kusubscribe channel hii kama bado huja subscribe, na mwingine unakuta amesubscribe lakini haja turn on notification, basi turn on notification hapo ili apate kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari mara pale tu tunapokuwa tunachia hapa Fety Media. Fety Media inapenda kuwa na watu wengi tofauti tofauti wapate kujua vitu vizuri tofauti tofauti vinavyotoka hapa Fety Media. Kama unavyojua ni watu ambao tunaleta burudani mbalimbali, tunaelimishana, tunafundishana hapa hapa Fety Media. Share links kwa marafiki na majirani ambao ungependa wajue kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea huku Fety Media. Watumie links yao, usichoke, na ikiwezekana kabisa washauri wapate kusubscribe na kutani on notification, na wenyewe waweze kuwa watu wa kwanza kupata habari zetu pale unapozipata wewe na wao wawe wamezipata kwa the same time. Nisikuchoshe sana, lakini leo nina kubwa kuliko ambalo Watanzania wengi walikuwa hawajalijua. Sijajua kutokana na mtu mwenyewe kuwa ni maarufu au namna gani vipi, lakini leo nimebahatika kukutana na Mtanzania ambaye ni diaspora, anaishi huko South Africa na amerudi Tanzania kutokana na hali moja mbili tatu za kimaisha, kwa amerudi Tanzania na ni mtu ambaye ana mambo mengi ya kuzungumza na sisi siku ya leo, especially swala zima la msiba ambao umetokea juu ya msanii huyu Costa Titch kutoka South Africa. Kwa hiyo tukae tufuatilie, tumsikilize, ana yeye pia kuongea na sisi, au ana mambo makubwa makubwa mengi yaliyojificha ndani yake kati ya yeye na Costa Titch. Kwa hiyo dokezo tu la haraka haraka, sema wacha nisikudekeze, twende moja kwa moja kwake tupate kujua mengi zaidi kutoka kwake. Bro, habari yako?
Salama salama, vipi kaka?
Salama salama. Tungependa kujua kwa majina yako unatambulika vipi?
Mimi naitwa Young Bear. Ya, kwa jina hilo ndio jina la usanii, lakini jina langu kabisa naitwa Junior.
Bana Junior, tungependa kujua kwa sasa unafanya shughuli gani hapa town, maana umesema umetoka South Africa kuja Tanzania. Tungependa kujua source ambayo ilikutoka South Africa kuleta hapa Tanzania, aidha ni kikazi au ni nini, na pia Tanzania umekuja kwa swala lipi hasa?
Hapa Tanzania ni nyumbani, lakini kule South Africa ni kuna mjomba wangu yupo kule, kwa hiyo mimi nilienda kwa sababu ya mjomba wangu.
Mwaka gani ulikuwa umetravel kutoka Tanzania kwenda South Africa, na pia ulifika katika mji gani?
Tangia mwaka 2020 nimekuja juzi tu. Nimekuja kama sikosei, nimekuja mwaka jana. Ya, mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7 hivi.
Na vipi maisha South Africa ukikompea maisha ya Tanzania na South Africa? Yani tungependa kujua utofauti wa kati ya maisha ya huku na huko South Africa ulikotoka.
South Africa maisha kidogo fresh kwa wenzetu, unajua nchi hizi zimeendelea uchumi wao. Ya kule kidogo fresh, hela zipo. Na imani hata mwenyewe unaonaga mtu akitoka SA akija hivi waga aje alivyoondoka yani.
Lakini pia tumeona makundi kubwa ya watu ambao wanaenda South Africa wanakumbana na changamoto mbalimbali, ubaguzi na nini, na wengine inafikia hata hatua kushindwa kuvumilia, wanarudi Tanzania vile vile walivyoondoka. Na sometimes unaweza sema bora hata alivyoondoka, lakini alivyokuja ni vitu tofauti. Wewe unasemaje kwamba mtu anapotoka South Africa na kuja Tanzania anakuwa ni mtu ambaye amechange?
Kwa upande wangu mimi sijabahatika kukutana na vitu kama hivyo, ila kwa asilimia nyingi hata mwenyewe unavyoona mtu akitoka South Africa afu akija huku lazima tu kuna vitu lazima tu atakuwa ameongezeka yani, kama sio mali basi kuna knowledge fulani hivi amezipata.
Sawa sawa. Mtazamaji wetu anatuangalia hapa, angependa kujua swala zima ambalo limekufanya tukutane mimi na wewe, mimi mtangazaji wa Fety Media na wewe, na kama watu ambao wanajua Fety Media ipo kwa ajili ya kutupa kuhabarisha watu habari tofauti tofauti, na kuna habari ambayo imeshika trending sana kuhusiana na msanii wetu pendwa kabisa kutoka kule nchini South Africa, nchi ambayo umetoka wewe, na kifo chake kimetouch mioyo ya watu wengi sana, kimegusa mioyo ya watu wengi sana, wako katika majonzi mpaka hii sasa. So ningependa kujua ukaribu wako wewe, au ulijua unajuana naye vipi marehemu Costa Titch?
Kipindi nipo South Africa mimi hapa waga nilikuwa napenda sana masuala ya kudance dance yale
Na tukumbushe, yani huko South Africa, South Africa ni kubwa sana, ina miji mikubwa ya starehe, miji ya kiserikali. Ni mji gani ambao ulikuwa umefikia wewe?
Johannesburg. Yeah, wakati tupo pale Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia fuatilia sana vikundi hivi, unajua mimi napendaga sana, unakuta nafanya mazoezi wale madensa waga nafuatilia sana, kwa kupitia hivyo ndio nikawa nimejuana na Costa. Unajua Costa alikuwa dancer kabla hajaingia katika nani masuala ya kuimba. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye tukawa na ukaribu naye, ukaribu ule wa ukaribu sana, ni kama mtu na ndugu yake, lakini kumbe sio. Ushaona? Akaja akawa star, sikubahatika kukutana naye kwa South Africa. Yeah, na nilivyorudi Tanzania hivi nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei. Nilikutana naye studio, alikuja kwa sababu ya kufanya nyimbo na Diamond kama sikosei. Yeah, nilikutana naye kwanza, nilipokutana naye kwanza alivyoniona, yani alichangamkia sana mpaka mwenyewe sikuamini, yani amekuwa star wa dunia. Yani hivi tunakutana live kweli ananikumbuka mimi, kwa sababu unajua mtu ashakutana na watu wengi. Pengine kuna wengine wanasema anakuvimbia, lakini mwamba hajaonyesha hata kukunja yani. Siku ile yani tulienjoy sana pale. Akanunua pale misosi tukapiga. Yani kifo chake kimeniuma sana kaka, ujue alikuwa mtu peace sana.
Na pia taarifa ya kifo chake ulikuwa umezipokea wapi? Ukiwa wapi? Ukiwa Tanzania, ukiwa bado uko SA?
Yani nimepokea nikiwa hapa Tanzania, maana si na imani ndio wiki haijaisha sasa mpaka sasa. Yeah, kusema kweli siku hiyo kwanza sikuamini, nilikaa kama nusu saa hivi na mwaga tu machozi. Hivi ni kweli ama sio kweli? Nikawapigia watu simu ambao ni marafiki zake. Wakathibitisha ni kweli kaka, amini kitu ambacho umesikia ndio hivyo hivyo. Yani nimeumia sana yani brother, yani huwezi amini, nimeumia sana. Yani kwanza mpaka sasa hivi siamini, mimi nahisi kama yupo yani, nataka kwanza nikashuhudia kwanza ukweli ni yeye amefariki mpaka anavyozikwa.
Sawa sawa. Na pia kulikuwa na rumors ambazo zilikuwa zinaendelea endelea kuhusiana na kifo chake.
Wengi sana. Pengine kwa upande wako wewe ulikuwa umesikia vipi?
Familia ilivyosema kwanza siku ile ambayo amefariki nilijaribu kuwauliza watu shida ni nini, wakasema ameanguka tu. Ya, kwa hapo hatukujua shida ni nini, lakini baada ya muda nikaona familia yake imeposti katika IG yake. Unajua mimi ndio kitu ambacho kilifanya kwanza nisiamini kwanza kwamba huyu jamaa amekufa au hajafa. Nikiingia katika IG yake nakuta kitu kimepostiwa. Kajiuliza sasa nani aliyeposti? Lakini nikaja kugundua kwamba ni familia. Nilivyosoma wewe, kumbe familia. Lakini yani mpaka mimi siamini kaka, yani mimi mpaka kwanza nikashuhudia.
Lakini pia kama rafiki wa karibu, umesema mlikuwa kama ndugu, kuna mambo ambayo Watanzania wa Afrika tuko nayo kama tamaduni zetu. Yes, yani lazima mmechukua picha yoyote ile ya kumbukumbu katika kipindi cha urafiki wenu. Ulibahatika kufanya hilo?
Ya, na ndio maana nahisi hata wewe umeniita hapo kwa sababu ya zile picha ambazo zilikuwa mtandaoni ambazo nimepiga naye. Ya.
Na pengine kwa watu ambao hawataki kuamini kile ambacho unakizungumza kuhusiana na swala la picha, mimi naamini kwa sababu nimeziona hizo picha na sio editing. Kwa ambaye Mtanzania mfuatiliaji wetu ambaye anafuatia sasa hivi kutoka kila kona ya ulimwengu anataka kuamini na kuimprove, je, kuna ukweli wote kati yako wewe na Costa Titch ukaribu wenu hana kupata vipi huko, ili akapata kuna kushuhudia kile ambacho nakizungumza na mimi ambacho nimekiongea,
Yani ananipata vipi yani?
apate kuziona hizo picha sasa ambazo umepiga na Costa Titch, ajiridhishe.
Yani kwenye mtandao. Kwenye mitandao zipo, mbona zimesambaa tu, tumepiga wote. Zipo nyingi tu, akiingia mtandaoni ataona. Kwanza imetrend kwanza sasa mbongo aliyekutana na Costa Titch miaka fulani. Wake na picha ya kitambo na sasa hizi ambazo tulipiga.
Sawa.
Yeah.
Okay, basi mimi nikushukuru sana. I hope watu wetu ambao walikuwa wanatufuatia kutoka hapo mwanzo mpaka sasa wameenjoy, na all of them watahitaji wajue zaidi kuhusiana na hilo jambo ambalo wamezungumzia la picha, wakapata kuimprove huko mitandaoni. Bana, mimi nikushukuru tu kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kutoka hapo mpaka sasa tumefika tamati kabisa, na pia niendelee kukumbusha kusubscribe channel ya Fety Media, ku turning on notification, maana ndio kitu cha muhimu sana, usipate kupitwa na habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia. Endelea kushare more things kutoka Fety Media kwa marafiki, ndugu na majirani, na wenyewe wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.